Thank you, Willie, for that. Of course, rather unfortunate, but we are reminded that we need to be careful on the roads. And now to politics. Just a day before he hits the ground in Mount Kenya region in his development tour, President William Ruto says he tried saving his former Deputy President Rigathi Gachagua severally from a section of legislators who wanted to impeach him, but they insisted to let him out of government. Speaking during an interview with Mount Kenya media stations this evening, the head of state said Kindiki got 27 votes against Gachagua's 5 votes, but he decided to vie for the country's top position, with, of course, Gachagua claiming that, or following his political experience and, of course, age. When asked about why he decided to let Gachagua go, then the head of state said that his deputy had asked for 10 billion shillings to avoid making him a one-term president following his perceived help in the run to the 2022 general elections.
Hata wakati mimi nimemnominate Bwana Gachagua, niliuliza kwa sababu nilikuwa na wabunge wengi, viongozi wa kutoka mlimani, tuliketi chini na wao, nikawaambia jameni, mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10, nimefanya kazi kabla ya hiyo, nimekuwa rafiki ya watu wa mlimani na wameniamini, wanataka kunipatia kura zao. Nataka nyinyi kama viongozi wa kutoka mlimani, wa bunge wa sasa, munisaidie mmoja wenu ama mmoja wa viongozi wa kutoka mlima awe naibu wangu wakati tunaenda kwa uchaguzi. Nasikia Nyokabi?
Nasikia.
So nikawaachia nafasi, nikawaambia haya, mnipatie mtu. Wakazungumza pale kwa ofisi yangu Karen pale nikiwa naibu wa rais, karibu mpaka saa 10 toka asubuhi. Mwisho wakaniambia tumeshindwa. Aha. So tufanye namna gani? Nikamwambia hapana, hamwezi kushindwa. Wakaniambia kwa sababu tumeshindwa tunaweza kupiga kura. Nikamwambia pigeni kura. Wakapiga kura. Nasikia? Si unataka ukweli?
Kabisa.
Ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27. Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5. Unasikia? Sasa wakati hawa viongozi wameniletea majibu, nikawaambia wacha nifikirie kama vile tutakavyoenda. Mwisho nikawapasuade, nikawaambia sikizeni. Mimi nalaumiwa mlimani kwamba mimi nimeshikana na viongozi wachanga, viongozi vijana. Sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, hawa vijana wadogo wadogo. Na hata huyo profesa ako katika kiwango hiyo. Nikamwambia ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande. Wakaniambia wewe ndio kuamua. Sawa, mimi nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi. Hiyo ilikuwa ni miezi 3 kabla ya uchaguzi. Wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia, wataenda nyumbani. So ikafika mahali hapo sasa nikaelezana na huyu bwana, sasa my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa, oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu.
Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Nasikia my friends? So wabunge wakaanza vita.
Well, interesting.